Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha katika chaneli yetu, na katika siku ya leo nataka nizungumzie kitu ambacho kinaongeza damu kwa kasi ya hali ya juu, tena kinaongeza damu kwa muda mfupi. Ndani ya siku 3 utakuwa umeongeza damu ya kutosha. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kabla sijaenda kuzungumzia kitu hicho, nataka nikutajie vitu vingine ambavyo vile vile vina uwezo mkubwa wa kuongeza damu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuongeza damu. Miongoni mwa vitu hivyo ni chai hii ambayo tunatumia kunywa, chai hii ya majani ya kawaida ambayo si ile ya mchaichai. Chai hii vile vile ina uwezo mkubwa wa kuweza kuongeza damu, lakini vile vile kuna matembele na vitu vingine vingi kabisa. Sasa hebu twende tukaangalie tiba nyingine ambayo sasa ndo nimeikusudia hasa katika siku ya leo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Njia nyingine ya kuongeza damu, mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, tena kuongeza damu kuliko kwa wingi, tena unaongeza damu kwa muda mfupi kabisa, ni kutumia vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza ni kutumia yai la Kiswahili ama yai la kienyeji, yai la kuku wa Kiswahili, lakini vile vile ni kutumia Coca-Cola, soda ya Coca-Cola. Hivi vitu viwili kwa pamoja ndo tutavitumia katika kutengeneza dawa yetu ya kuongeza damu. Ndugu mtazamaji, dawa hii inaongeza damu kwa kasi ya hali ya juu kupita unavyofikiri. Tena inaongeza kwa muda mfupi kabisa, yani inaongeza kwa kiasi cha hali ya juu. Sasa unafanyaje ili yai la Kiswahili au yai la kienyeji na hii Coca-Cola ili uweze kuongeza damu? Kitu cha kwanza utatakiwa uandae mayai matatu au mayai manne kulingana na userious wa tatizo lako. Kama umeishiwa damu, umebakia nao ndogo sana, maana yake utatakiwa kutumia mayai manne. Lakini kama umepungukiwa lakini si katika ile hali ya uhatarishi kabisa, basi unaweza ukatumia mayai mawili au mayai matatu ya Kiswahili. Sasa utakuwa unafanyaje? Ukinunua mayai matatu, basi utatakiwa kuwa na Coca-Cola tatu. Ukinunua mayai manne, basi utakuwa unatakiwa kuwa na Coca nne. Na vile vile ukinunua mayai mawili, basi utatakiwa kuwa na Coca mbili. Maana yake kila yai moja kwa Coca-Cola moja. Sasa utakachotakiwa kukifanya, utachukua yai lako bichi, haulipiki, haulichemshi, unalichukua lile bichi, unatia katika bakuli lako safi. Baada ya kutia katika bakuli lako safi, unalivuruga vizuri yai lile pale mpaka kile kiini cheupe na cha njano vichanganyikane vizuri, viwe kitu kimoja. Baada ya kuvichanganya vizuri, utachukua sasa soda yako. Utachukua soda yako ya Coca-Cola, utamixi vizuri. Utachanganya tena ile soda ya Coca-Cola pamoja na lile yai la kuku wa Kiswahili, unavivuruga vizuri, vikishachanganyikana vya kutosha. Sasa ile ndio inakuwa ni dawa yako. Maana yake kile kimiminika sasa, maana yake ule mchanganyiko ndio utakuwa unautumia kuunywa. Utaunywa uhakikishe siku moja mchanganyiko ule umeumaliza, yaani yai lile moja na Coca-Cola moja, mchanganyiko wake ule kwa siku moja huu umemaliza. Kwa hiyo kama wewe tatizo lako liko serious, maana yake utakuwa na mayai manne, maana yake utafanya kila siku maana yake kwa kila siku moja utakuwa unatumia yai moja na Coca-Cola moja. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda wa siku 4. Kama ni la kawaida utafanya kwa siku 2 au 3, maana yake utakuwa na mayai mawili au matatu na Coca-Cola 2 au 3, na utakuwa unafanya hivyo kila siku, Coca-Cola moja na yai moja, na kesho yake tena siku ya pili Coca-Cola moja na yai moja, na siku ya tatu Coca-Cola moja na yai moja, na dozi yako utakuwa umeikamilisha, na ukienda kupima utajikuta una damu ya kutosha. Narudia tena mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV kwamba unatakiwa kuandaa yai lako, utalivuruga vizuri, kiini kile cha njano na cheupe vichanganyikane vizuri, kisha utatia soda yako ya Coca-Cola, soda moja yai moja, utatumia kutwa nzima mchanganyiko huo mpaka uishe, uhakikishe umeumaliza. Na unashauriwa sasa, Unashauriwa kama utaweza kunywa kwa wakati mmoja, basi unaweza ukanywa kwa wakati mmoja. Kama uwezi, basi ugawe katika mafungu mawili. Utakunywa kiasi mida ya asubuhi au mchana, na kiasi kingine utakuja kukimalizia baadaye. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa muda wa siku 2, siku 3 au siku 4 kulingana na aina ya tatizo. Na ukija kwenda kupima, mtazamaji wangu, utajikuta una damu nyingi nyingi ya kutosheleza na tatizo lako utakuwa umelitibu moja kwa moja. Hii ni mujarabu, hii ni nzuri, ni nzuri sana mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV.